Kwake. Mgeni karibu.
Asante sana mzee wangu.
Asante sana.
Amjambo huku Tabora.
Hatujambo sana. Habari za Moshi?
Moshi kule kwetu salama kabisa.
Sawa kabisa, karibu sana.
Sasa nisikucheleweshe mzee wangu, kwa sababu nyinyi si mnafanya huku kazi za mashambani.
Ndio.
Kwa hiyo sasa nianze kusema umuhimu wa kufanya ufuatiliaji na tathmini katika shule shikizi.
Sawa kabisa. Shikizi.
Umuhimu wa kwanza, kutambua ushiriki wa jamii katika maendeleo ya kituo shikizi. Tuko pamoja mzee wangu.
Sawa sawa sawa.
Umuhimu wa pili ni kupima matokeo ya utekelezaji wa malengo ya kituo shikizi. Tuko pamoja mzee wangu, mzee Joseph, unanisikia?
Sawa kabisa. Naam. Tuko pamoja.
Umuhimu wa tatu ni kutoa mapendekezo ya namna ya kuboresha kituo shikizi. Yaani kile kituo shikizi ukikianzisha utakuwa umeweka malengo yako. Sasa ili ukiboreshe, lazima ufanye ufuatiliaji ili ujue yale uliojiwekea yamekamilika. Sisi kule kwetu Moshi tumeendelea ujue. Namba 4 ni kubaini changamoto zitakazoikumba kituo shikizi ili kuzirekebisha na kuzipatia utatuzi. Sawa babangu.
Sawa sawa.
Umuhimu mwingine ni kujua mahitaji muhimu ya kituo shikizi ili kuboresha na kuishirikisha jamii. Mambo hayo yote yatakufanya mtoto wako asome kama kule kwetu Moshi. Kule kwetu Moshi kuna maprofesa na wasomi wakubwa, madaktari, lakini huku naona mnaenda tu kuchunga.
Sawa kabisa. Ehe. Nimemaliza. Asante sana.
Mimi nakushukuru sana mzee wangu Joseph. Karibu tena kama ukihitaji kuniuliza.
Asante. Nawe karibu tena.
Asante sana.